Dada.
Lili.
Be.
Saa hizi unaosha vyombo?
Ndiyo da Regina.
Umeamka saa ngapi?
Muda mrefu tu.
Umekuwa mvivu sasa hivi eh?
Hapana. Niko nafanya kazi nyingine da Regina.
Sitaki majibu zaidi. Mimi nenda zangu. Hii nunuliwe mboga. Na tabia yako kuunguzia mboga ndani sitaki. Umenielewa eh?
Sawa, nimekuelewa.
Na humu ndani nataka kusafishwe. Kung'ae nikijitazama nijione. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Come on, sweetheart. I want to do your hair. Can I? Oh, yeah. Oh.
Ah, baby, usizikunje, zinyoshe.
Oh.
Mambo Rita.
Poa.
That's Gina. Come on, do it. Do your hair. Yeah.
Habari yako?
Salama tu.
Zile cheki vipi?
Nimekwenda ile inavyoonekana tuzungushe kutupa cheki zetu.
I don't want to hear that, okay? It's your job to clear it out. Sawa? Nataka pesa zote zilipwe. Do I make myself clear?
Sawa madam.
Nyie. Nyie. Mnafanya nini ndani? Hebu anga huu upakaji gani wa magari? Eh? Mimi jana mizima mnakaa mpiga umbea. Haraka magari yabaki vizuri. Nikifumba macho nikifumbua nisiyakute hivi. Mmeelewa? Mwana gani nyie? Ama haraka haraka.
Gina,
Yeah.
leo uko kama judge.
Hakuna ujaji wowote mdogo wangu, mambo tu, kazi zimekuwa nyingi na yeye mwenyewe leo sijakuona. Nikasema nimalizie malizie, maana unajua tena kesho nina mkutano. Kwa hiyo natamani hata ungekuweka hapo nimalizie kazi nyingine. Na mimi nafanya fanya kidogo kidogo. Kesho nikiamka najua kitu gani nafanya. Vipi, uko sawa? Lakini unaonekana kidogo uko down mdogo wangu. Ni kipi kinachokusibu?
Mimi I'm okay.
Ah, come on, wewe ni mdogo wangu na nakujua hauko sawa. What is it? Nini?
Judge.
What? That's the guy ambaye anakufanya usiweze kufanya lolote, unafikiria George. Mimi nizania na matatizo mengine kujaje ofisini, kumbe sababu ya George. Are you out of your mind?
Gina.
No.
Gina.
Uh-uh.
Gina.
What? If you call me Gina, then do not mention that George of yours. Sawa?
Nampenda sana George.
What? Unampenda George? Mapenzi. Aliyekwambia kuna mapenzi duniani ni nani? Kwa yule mtu wako unayemwita sijui George nampenda. Kwa lipi hasa loko? Anakupa nini kwanza? Mimi najua mimi na wewe tuna future yetu, tuna mambo yetu ya kufanya. Unamuingiza mwanamke wako mbele yangu afu unaniambia so go George.
Gina, wewe ni dada yangu na ninakupenda sana.
Then if I am your sister, then you're supposed to listen to me, not that George of yours. Mapenzi mdogo wangu hayapo. Asikudanganye.
Na George ana cool down my sister.
Ushanielewa? I am out of here if you keep on saying that. Okay? Do I make myself clear?
Cool down my sister.
What? I'm out of here.
Hi. Sorry, honey. Oh. Honey, I love you so much.
Baby, hivi unanipenda kweli?
Yeah.
Ha? Saa ngapi saa hizi unarudi?
How do you relate this?
Okay. I love you too. I love you.
I've been thinking about this for a couple of weeks now. Rita, hivi lini tunaoana?
Ha?
Ni lini tutafunga ndoa?
Hapana pia. Mbona ni bado mapema mno?
Why bado mapema?
Nilishaongea na Gina. Lakini akasema bado mapema. Kwa hiyo inabidi tusubiri.
Bado mapema, kwa hiyo tusubiri. Huyo ni Regina. Hivi mimi namuoa Regina au namuoa Rita? You cannot make decision of yours. Regina ndio anayefanya maamuzi yako.
Regina ni dada yangu. Ana akili sana. Lakini hakuamini.
Kuniamini.
Yeah.
Kuniamini mimi.
Yeah.
Kwa hiyo yeye haniamini mimi, sio?
Yes.
Unajua yeye hapaswi kuniamini mimi. Bwana, sidhani kama anastahili kuniamini. Anayestahili kuniamini mimi ni wewe. Na anasema hivi, mimi pia simwamini yeye.
What?
Yeah, mimi pia simwamini.
Honey, Regina ni dada yangu tu. Sawa. Kila mtu katika nafsi yangu ana nafasi yake.
Unajua nini brother? Kusema ule ukweli, mimi Gina hata nikipewa bure simkubali.
Yeah.
Jeuri, kiburi, dharau pamoja na pesa zake, nakwambia hafai.
Unajua imefikia hatua mpaka mimi na mahusiano yangu mimi na Rita yameharibika. Yaani anaanza kuharibika. Yaani mahusiano yangu yameshakuwa vibaya. Amefanya vitu vingi vya ajabu.
Yaani mpaka naogopa. Mungu, naogopa.
Lakini unafahamu kuwa yule kama atapata mwanaume ambaye anaweza kumudu, jina nakwambia atanyooka
Kweli?
kabisa, nakwambia.
Wanaume? Mwanaume yupi? Unamjua Regina au umjui wewe?
Hata kama sawa,
Wewe mimi naona umjui Regina.
namfahamu vizuri.
Regina amemdampu Dani wakati ule, wewe unamfahamu Dani? Dani alidampiwa kama vile takataka zinatupwa jalalani.
Sasa ngoja nikwambie, kuna mshikaji wangu mmoja anaitwa Christopher. Sawa, yule mshikaji ni ana msimamo, mshikaji ambaye ni mjanja, anaelewa. Kama tutamsuka vizuri yani, ili aishi na Regina atakubali. Na nakwambia Regina hatofurukuta, hatopindua.
Kwa kweli kama huyo mtu yupo, kama kweli huyo mtu yupo, kama kweli yupo, mimi niko tayari hata kumlipa hela.
Kweli?
Niko tayari.
Kweli George?
Nakueleza sasa.
Naomba tukaongee na Chris. Sawa? Tupange twende kwa Chris. Uko tayari? Fresh, twende. Na uhakika yule ni mjanja bwana yule.
Tunaweza tukaenda leo.
Wewe tu nafasi yako.
Basi leo mchana twende.
Poa, tunaenda. Tatizo na uhakika tatizo litakuwa limekwisha.
Umenielewa? Tutafanyaje? Itabidi twende.
Uko kwenye wakati mgumu sana kaka.
Nani katengeneza hii gari?
Mimi hapa mimi.
Sinauliza nani katengeneza hii gari?
Mimi.
Eh?
Mimi ndo natengeneza hiyo gari.
Hivi mimi nauliza, hii gari imetengenezwa siku ngapi?
Siku mbili.
Sasa mbona bado ina miss?
Ah, unajua mimi nilikabidhiwa na Juma, unaona?
Juma ndo ametengeneza hii gari? Juma yuko wapi? Juma, hebu njoo.
Naam.
Wewe ndo umetengeneza hii gari?
Hata nilimwachia hapa atengeneze.
Eh?
Nilimwachia atengeneze.
Hivi wewe akili yako iko sawa sawa? Gari inatengenezwa kila siku, gari siku ya nne gari inatengenezwa kutengeneza miss. Hivi nyinyi mna akili kweli? Au tunalazimishana, mmelazimishwa kufanya kazi? Si njaa zenu wenyewe. Sasa kama mmeshindwa kazi, nendeni mkacheza na dada zenu nyumbani, sio hapa. Tumeelewana? Acheni mambo ya kijinga huku nyinyi. Hii gari sasa napeleka pale itengenezwe. Acha mambo ya kipumbavu bwana. Watu wazima mnafanya mambo kama ya kijinga jinga bwana. Kazi hamlazimishi bwana. Kachezeni na wake zenu kama mmeshindwa kufanya kazi. Nendeni mkacheze na wanawake zenu. Mnakuja kuomba kazi wenyewe hapa. Juma, unataka kuniharibia kazi, unataka kuniua njaa wewe, unataka kuniua njaa mimi wewe. Gari na misi siku zote, gari na misi, gari na misi siku zote. Kwa nini gari misi? Njoo tengeneze gari wewe. Nenda kaangalia kule kwa
Kaka vipi?
kaka.
Watakutoa pressure hawa watu.
Wataniua watoto hao.
Eh?
Watoto hawasikii bwana, kile unachowaambia hawasikii.
Habari yako baba?
Safi bwana, hali yako?
Salama kabisa.
Safi. Vipi?
Fresh, nenda nao taratibu bwana.
Unatenda una maongezi?
Eh?
Una gari?
Maongezi ya kawaida tu bwana.
Twende kule basi.
Sawa.
Hapa bwana. Waambi, maliza hiyo gari bwana.
Kazi zako zile ndani. Naona machafuchafu. Anaitwa Chris.
Mimi naitwa George bwana. Habari yako?
Na furahi kufahamu bwana.
Nashukuru sana.
Kaka, tuna shida.
Naam bwana.
Na shida yetu kubwa hii nadhani wa kutusaidia ni wewe.
Karibu sana.
Na mhusika mkubwa wa shida yetu ni Bwana George.
Nafikiri atakuwa amepata ajali ya gari.
Hapana. Labda angekwambia ni shida ya nini. Kuna gari lingine limemkorofisha.
Karibu shehe.
Bwana Chris, sijapata ajali na wala kilichonileta hapa si ajali ya gari wala vitu vyako vyovyote vinavyohusiana na ufundi, ila kuna ufundi mmoja tu na utaka. Kwanza kabisa mimi naishi na mchumba wangu pamoja na dada yake, dada ya mchumba wangu anaitwa Regina. Kwa hiyo kuja kwangu hapa bwana, kwanza nataka nikupe mwanamke bwana.
Sudi,
Na
unajua shughuli ninayofanya, sawa sawa?
yeah.
Biashara ya wanawake mimi sishughuliki nayo. Naomba tuelewane, tuwekane wazi ndugu zangu.
Sikiliza kwanza kaka. Sawa, naomba msikilize kwanza.
Jina ni mwanamke msomi. Jina ni mwanamke mfanyabiashara mzuri, ana pesa, anajiamini, lakini kuna kitu anakosa, hana mwanaume wa kumudu, mwanaume wa sawasawa.
Hivi jamani, labda tusipotezeane muda. Hii ni biashara ama ni nini? Maanake mimi mwanamke sitaki, sina shida ya mwanamke ndugu zangu.
Ni biashara.
Biashara.
Yeah.
Sasa twendeni sasa. Inakuwaje?
Mimi bwana niko tayari kukulipa pesa.
Ngoja. Kabla ya pesa. Umesema huyo mwanamke ni msomi. Hivi kweli magwanda haya mimi niende nikamvae msomi?
Mimi nafikiri swala la mavazi halina tatizo. Sawa? Ndivyo.
Ndio maana yake.
Labda kikubwa tu muelewane.
Twende, mimi sitaki maneno maneno, twende. Shilingi ngapi?
Mimi nitakuwa na shilingi milioni 2 ya kumpatia.
Jinga kabisa. Hivi mmemwona yule bwege yule aliyekuwa anafanya kazi katika gari yake ile? Yule ameleta ile gari yake ile. Kushusha injini yake, kutengeneza vitu vidogo na kutengeneza kile kimguu chake cha kulia kule, 1,500,000. Sasa mimi niache ofisi kwa milioni 2. Hivi Sudi, biashara gani unaniletea bwana? Huna kazi ya kuniletea? Mbona unafanyia mambo ya kijinga bwana? Milioni 4. Una shilingi milioni 4 tufanye kazi. Huna basi.
Milioni 4 itakuwa ni ngumu sana. Ujaribu kupungua kidogo.
Nakwambia hivi, una sipunguzi hata senti 5. Una milioni 4, lete milioni 4. Huna milioni 4, ondoka. Shilingi milioni zako 2 ndio kantie zina. Untie zina yako milioni 2 mimi wewe. Hebu ondoka bwana. Sasa mambo ya kijinga bwana. Mambo yenu ya kipumbavu haya huko huko. Na Sudi, sikiza nikwambie, kama siku nyingine huna biashara kuniletea usiniletee. Bwege nyinyi. Nyinyi mabwege tu nyinyi. Hamniambii kitu chochote. Hamna akili kabisa. Wacha nikagonge. Mimi vyangu vyuma kwanza. Kana milioni zako 2. Hivi kumbe wewe bwege sana kumbe wewe. Wa mjinga kweli, ndio maana nakusumbua mjinga wewe. Milioni 2 zako, panga milioni huku, panga milioni huku, nenda kamfuate mwenyewe. Bwege wewe. Yuma milioni 2 unipe milioni 2 mimi.
Bwege wewe, bwege wewe.
Ngoja. Ngoja George, ngoja nikwambie. Haki ya Mungu kwa pia Mungu. Huyu ndio atamweza Regina. Serious nakwambia. Chris atamweza. Kama vipi? Sawa, eh? Tujitahidi. Jipange.
Najipanga.
Sawa, tafuta hiyo pesa umpe.
Lakini hiyo milioni sitakuwa na hiyo pesa.
Eh?
Sitakuwa na hiyo pesa sasa hivi.
Ah, tujaribu kuongea naye.
Na mambo mengine yanatokea.
Wewe angalia, wewe umemwona, nadhani umemwona.
Unajua kuna mambo mengine. Nimemwona.
Umemwona?
Nimemwona.
Regina yukoje? Chris yukoje? Angalia Regina, angalia Chris. Tafuta hiyo pesa.
Milioni 2 ndio sina wewe.
Wewe.
Bwege wewe.
Nani kuja kutupiga na misipana yake?
Come on man, let's go. Hey. Kuna wanaume duniani. Na huyu mwanaume.
Hii namba.
Muda mwingine nilijua sijatunukiwa mie, usiutumie urembo wako kama fimbo kwa wenzio. Amini wendo jembe langu nang'aa, wala si ulazimishi moyo. Heli mwenye pendo lake, wengine wanayumba na dunia bado. Sipotezi nia yangu na uhai wangu ni kwa ajili yako. Acha nimalize chaji yangu na salio ili nijue hali yako. Nimepata faraja kuaminiwa na wewe, na wewe. Sio ni sababu ya kuachana na wewe, na wewe. Ulisema uko Morogoro kwa shangazi yako na mjomba wako, tukutane Dar Es Salaam tufurahi, ndipo tarudi Zanzibari. Ulisema uko Morogoro kwa shangazi yako na mjomba wako. Tukutane Dar es Salaam tufurahi, ndipo utarudi Zanzibari. Lolote uniambie mama, sema yeah. Chochote uniambie mama, sema yeah. Endapo nikikosea mimi, sema yeah. Endapo nikikosea mimi, sema yeah.
Rafiki zake Dajina.
Ndio wanapiga kelele namna hii.
Sorry sweetheart. Sorry honey.
Alafu anyway, mimi nasikia njaa na kuna chakula nahitaji kula.
Samahani, samahani. Sorry. Chakula hamna. Sister Gina amesema chakula chips.
Jina, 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 kila kitu jina. Hata chakula changu mimi Jina ndio anayeamua kwamba nitakula nini, sio wewe.
No honey, sorry.
Uff.
Sorry honey.
I'm tired about this.
Nimepata faraja kuaminiwa na wewe, na wewe. Sioni sababu ya kuachana na wewe, na wewe.
Rita, vipi?
Poa.
Nini unapika?
Nyama.
Nyam nyam. Mambo mengine?
Poa. What happened?
What happened? Hivi Rita, ni mwanaume gani yule kukicha anawaza pombe? Eh? Alafu unamtaka kumuita mume. Unanichekesha unajua eh? Mume gani? Mtakuwa tu mnakaa mnakunywa pombe, hawazi kesho anafanya kitu gani?
Jina.
What bwana?
Jina. Ha?
Ha?
Kuna kitu tulidiscuss jana kinamsumbua kichwani.
Vitu vinamsumbua. Wewe si mwanamke unajidai unampenda.
Anapenda na anahitaji awe na mtoto.
What? He is not serious. First he should stop drinking. Alafu sasa hivi unaona kitu kawaida kwamba kakaa wewe uko busy, wewe yeye anakaa na kunywa pombe zake. Ha? Au unajidai unampenda, mapenzi ambayo mimi sijawahi kuyaona tangia nizaliwe. Labda mamangu tu anapenda kuwa na Mwenyezi Mungu. Huyu. Alafu unakaa mwenyewe unamwangalia eti ana matatizo.
Hebu leta hii glass.
Why?
Naenda kuimwaga.
Nakunywa.
Ni bora ufanye mazoezi. Sipendi unywe pombe. Umekunywa sana.
Hey.
Mr. Chris, nimeleta ile kuhusu Taylor.
Tero.
Yeah, umemalizia hiyo. Ile 170.
Sasa hii 170,000 utapata vipuli gani?
Inatosha hiyo, nenda kwa Chidi Mwarabu Mkorogo pale au Cholo Mwarabu pale Lindi chukua.
Medi, nimekuambia kila siku bwana.
Vipuli vya kununua huku Swahilini Uswahilini siwezi. Hii ngoma vipuli vyake International Motormart. Ninunue niweke vipya. Lakini hivi vya kubabia babia kwa wahuni mimi siwezi bwana. Naomba 500,000 niende International Motormart. Unazo 500,000 sawa. Huna, chukua hela yako nenda bwana. Sitaki siku mbili tatu gari imeharibika unarudi tena, siwezi. Unasemaje na wewe?
Nimekuja ndugu yangu ili nikupatie zile pesa.
Milioni 4.
Ndio.
4 million. Twende ofisini. Nashukuru ndugu yangu. Asante sana.
Jamani, tangia saa ngapi unaifanyia service? Haujui kama kuna mtu inabidi aje kuichukua? Na pesa za watu mule ndani, naomba within 30 minutes imekamilika. Sawa?
Sawa bosi.
Na ile kula ya mwisho itoke. Sawa sawa.
Sawa madam.
Tumekaa na wenzangu, tumediscuss na kutokana na ripoti zako za biashara na jinsi tunafanya biashara, tumeona tukupe ofa.
Okay. Okay.
Yeah. Tunataka tukuofe kwamba uje Imarati.
All right. Okay.
Na Imarati tumekutayarishia nyumba ya kuishi, then usafiri na matumizi yote ya ndani utakapokuwa Imarati.
Yes.
Then tumekaa wote na wenzangu tumeamua tukulipe mshahara wa dola 150,000.
What? Oh my God, that's a very big offer. Very big offer ambayo sidhani kama kuna mtu yeyote ambaye anaweza akaikataa. Na vile vile nataka kukuambia kwamba nashukuru, nawashukuru sana kwa sababu unajua ni sehemu nyingi, sio peke yangu tu naifanya biashara hii, mngeenda kwenda mahala popote. Lakini naomba mnipe muda wa kufikiria. Nifikirie kidogo alafu nitawapa jibu, niongee na mdogo wangu Rita, sikie itafanya nini, alafu nitakupatia jibu kabla hujaondoka kwenda Emirates, utakuwa ushapata jibu lako. Sawa?
Haina tatizo, nakupa muda, be free and then utatufahamisha.
Okay. Thank you. Nashukuru sana. Hakuna tabu. Chochote kitakachotokea basi mimi nitakujulisha. Okay? Basi twende ofisini nikakupatia hiyo listi alafu tutaangalia mengine na kwa sababu tutaenda nyumbani kupata lunch au mahala pengine.
No, vizuri, vizuri. Okay.
Lakini nashukuru sana sana kwa kuja na I told you kwamba naye hajaolewa.
Bado hajaolewa kama mimi, kama wewe. Mambo wanaume wanatuzingua zingua.
Hebu listen, let me tell you one thing sweetheart, okay?
Tunatafuta hela zetu sasa hivi.
Hivi leo uolewe unataka what?
Excuse me, Gina. I want to introduce to you to a friend of mine right there.
Okay.
Can't you see that I'm talking with the very important people here? And can't you wait? Huh?
That's why I've excused you.
Sorry Regina.
Yeah.
Nani huyo?
Ah, this is the guy ambaye anajiita fiancé boyfriend wa mdogo wangu Rita.
Nimewahi kumuona kwako.
Yeah, that's the one.
Ni shemeji yako lakini.
I'm waiting. Check it out.
Nakuja.
Yeah, I'm waiting for you. Don't worry.
Guys, I'm serious.
So,
Whatever.
hello.
Hello. I'm Christopher. Lakini wengi wanapenda kuniita Chris.
Nice meeting you.
Tu nipe milioni.
Milioni ya nini tena? Nishakupa milioni 4. Wewe unataka milioni 1 ya nini?
Ile ilikuwa ni fee. Na milioni 1 ninayokuambia ni ya entertainment. Natakiwa nimtoe yule mwanamke out. Nitamtoa na nini? Nitoe zile kwenye milioni 4. Ile ni fees yako malipo. Sasa hii milioni 1 entertainment ya kumtoa out, ya kufanya vurugu, ya kufanya nini? Na yule mwanamke wewe unamjua. Siwezi kwenda bila hela ambayo iko sawa sawa. Alafu baada ya hapo bado tutaendelea na mambo mengine. Remember, I am the master of the game. 1 million.
Juma!
1M.
Juma! Juma!
Baby, unajua mimi nakupenda Rita, na ningependa kwamba wewe ni mtu mwenye maamuzi yake mwenyewe, na sipendi mtu mwingine akuamulie maamuzi, na mimi nakupenda kiasi kwamba nataka nijifunze zaidi kutoka kwako, na I'm always here, Papa. Come to Papa all the time.
Oh!
Hey! Can't you knock the door?
Unafanya nini?
Huoni kama tuko katika mapenzi hapa?
Nahitaji kuongea na wewe. Wote wawili.
Sio sawa. Hii sio heshima.
Nikupe dakika ngapi? Mbili.
This is not right.
Kumbe hata mbili zilikuwa nyingi.
Wewe unafikiri hili ni jambo la sawa? I mean, ni sawa hii? Sio sawa. Hey, come on, Rita. Hey. Hey.
George! George, hey George. Hayuko kwenye mood George. George.
Guys, shut up. Georgie, sit down. Sit down.
Oh, it's too much.
Nimepata kazi. Nimepata kazi ya kuwakilisha makampuni 9 ya Afrika kwa ajili ya kuuza magari. Na inabidi niondoke baada ya miezi miwili. Na vile vile ni ofa nzuri sana, Rita. But the problem is inabidi niishi Emirates.
Gina.
Rita.
Gina.
What is it?
Dada yangu. Unaondoka. Unaniacha. Eh? Bado nakupenda. Nakutegemea.
Rita, I also love you very much. And you know that I cannot leave you. Kama ningeamua kwenda ningeenda muda mrefu hata bila kukwambia. Lakini kama hautotaka kwenda na sitokwenda. Do not cry. Wewe ndio maisha yangu vile vile.
Rita. Sidhani kama jambo ambalo linafurahisha Regina wewe lisikufurahishe, na kama kweli unampenda basi na kumuona ni mtu mwenye furaha, ukimwacha aende.
No, George. Sipendi kumwona dadangu akiwa hana furaha.
Oh yeah.
Hata kama atakuwa yuko mbali na mimi, napenda kumwona akiwa na furaha.
No, don't do this to me. Rita, no. No.
It's all right. It's all right.
Wanawake wengine wanafanya makusudi.
Anatia volume kwenye
Anakuwekea Valium kwenye chakula yani. Ili mradi tu yani.
Hey, Chris. Mambo.
Safi, mambo vipi?
Aha. Niambie kaka. Fresh.
Hi.
Inaonekana Chris anampenda sana Regina. Na Chris anampenda sana. Chris anampenda sana.
Hi.
Eh.
Hey. Please.
Christopher, najua we sio mwanaume mwenye nia mbaya. Na vile vile na mimi sikuwa nia mbaya ukataa kutoka na wewe. I don't know you. Yaani wewe ni kama stranger kwangu mimi. Na kama mwanaume muelewa, basi utalielewa na hili.
Yeah, I'm a gentleman of course. Na gentleman kama mimi siku zote ningependa kutoka na mwanamke kama wewe, Regina.
Hebu niambie kwanza. Why, kwa nini umekuja ofisini kwangu asubuhi kama hii, ha?
Yeah. Unajua Regina, mimi ni mwanamume wa ajabu sana. Moyo wangu hauchukuliwi kirahisi kama ambavyo imefanyika safari hii. Na nimetekwa, nasema ukweli.
Ah, kwa hivyo unaniambia umetoka huko kote kuja mpaka ofisini kwangu uniambie what do you exactly want from me, Chris?
Kwanza nimefurahi sana kwa kuniita Chris for the first time.
Yeah. Okay.
Na Regina, kuwa mkweli kabisa ni kwamba nimekupenda na ningependa uwe rafiki yangu.
Chris. Umetoka huko kote, umeacha kote, umekuja ofisini kwangu kuniambia hilo tu. Ni hilo tu?
Regina, tell me, ungependa wapi nikutoe dina leo?
Well, popote pale, lakini pawe mahala penye utulivu. But under these conditions.
Which conditions?
You know, Chris, wanaume wengi hupenda kutoa wanawake dina kwa vile wanalipa wao, basi watawachezea, watawashikashika na kuwafanya vile wanavyotaka wao. Let me tell you one thing.
Nina appointment na Regina.
Ndiyo baba.
Unachotakiwa wewe ni kuniombea.
Ndiyo baba.
Unachotakiwa wewe ni kuniombea.
Ndiyo baba, Mungu atakusaidia.
Be good. Amiri,
Naam.
nimekwambia ufungue nini?
Umeniambia nifungue ule freezer fundi.
Mama yangu. Nimekwambia ufungue fuel pump. Fuel pump, Amir.
Fundi, nimesikia ule freezer.
Amir, vipi bwana? Mimi leo sitaki kupiga kelele na miadi bwana. Niacheni jamani.
Basi.
Niacheni. Ah!
Fundi, nimesikia ule freezer.
Amiri, wewe kweli kuku. Kuku kweli kweli wewe. Kwa nini usikilizi maneno? Yaani ukitoka hapo umesahau, ukienda pale umesahau. Nimekwambia ufungue fuel pump. Nani amekwambia ufungue hiyo filter?
Sawa.
Niache ndugu yangu leo. Leo sitaki kuchukia bwana.
Sawa.
Fungua fuel pump.
Sawa fundi.
Alafu changamka. Ah! Juma! Juma! Leta maji bwana! Leta maji! Fanya haraka! Maliza hiyo gari.
When I look at you, you are amazing, intelligent, sexy, strong, spiritual, and a beautiful woman. Oh, Gina.
You know what, Chris? You're such a gentleman. I didn't know that you feel this much sweet.
Ah, Gina.
Chris. Mambo Chris.
I'm fine.
Sasa Chris ndio ulinifanyaje?
Vipi?
Chris, kwa nini unatoa ahadi za uongo? Nilikusubiri sana siku ile lakini hukutokea.
Gina, this is
Sihitaji kumfahamu. Umeelewa? Huh?
Hata mimi sihitaji kukufahamu wewe.
Well then, I guess for dinner,
Gina. Look at Gina.
Full. You don't have to say anything, all right? You don't know what it takes, sawa. And now, take me home, all right? Okay? Huh.
Dela,
Yes, Chris.
go home. Go home.
Rita! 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 Rita!
Kuna tatizo gani?
Siku zote nilikuwa nawaambia yule mwanaume anayejiita Chris, whatever Christopher, hana lolote na sio mwaminifu. Yeye na wanawake muda wote. Unajua ni kitu gani? Kama vile mlevi na pombe. Yeye akulinganisha mimi na wanawake wengine. Mimi Regina.
Punguza hasira bwana.
Nipishe.
Punguza hasira. Punguza hasira.
Hey, kai naye nyie. Nimesema nipishe.
Sudi.
Yeah.
Mimi na wewe ni ndugu na tunafahamiana kwa siku nyingi sana. Mimi na wewe tunaheshimiana. Umenitambulisha kwa George ambaye amenipa kazi yake, lakini ni kazi rahisi sana kufanya na watu ambao akili zao ziko sawa sawa, lakini kazi ya kufanya na wenda wazimu ina madaktari wake. Sio kila mtu anaweza kufanya kazi na wenda wazimu. Yule mwanamke ni mwenda wazimu. Wacheni kucheka. Yule mwanamke ni mwenda wazimu, na kazi yenu imenishinda. Nafikiri mnanielewa.
Chris, sisi tunalifahamu hilo. Sawa. Kweli yule mwanamke yuko vipi? Lakini sio mwenda wazimu kama unavyofikiria wewe ndugu yangu.
Hapana, yule ni chizi bwana.
Sawa? Yule mwanamke tunataka awe hivi, anyooke, na kumnyoosha ni wewe.
Hapana.
Sawa, naomba uvumilie.
Hapana bwana.
Sikia brother, naomba sikia, naomba unisikilize.
Hapana.
Sisi tunakuamini wewe kaka. Eh? Naomba uvumilie. Ana maudhi mengi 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 mengi, lakini vumilia.
Unajua, ngoja nikwambie bwana Chris. Hii ni mission ambayo mimi niliandaa kutoka moyoni. Ndio nikamtafuta Sudi. Sudi ni rafiki yangu wa siku nyingi, na yeye ndio akanileta kwako. Mimi naamini kwamba wewe unaiweza kazi kwa sababu wewe ni lover boy. Na najua kwamba akishakaa kwenye line safi, wewe huna haja ya kuogopa.
Kaka unaweza.
Kweli kabisa, ukweli ni
Sasa kama wao kuna madaktari wa machizi, chizi yule daktari wewe.
wewe.
Hapana, yule hafai.
Eh?
Kwa sababu kila unachomwambia yeye hakai sawa sawa.
Sikia Chris kaka. Mimi ninachokuambia ukweli ni kwamba unaweza. Kwa nini hujiamini? Eh? Sisi tunakuona ndio tunakuambia unaweza. Wewe vumilie. Sawa? Yule mwanamke sio kama eti ndio atakuwa mwanamke wa maisha yako moja kwa moja. Fanya kazi ambayo tumekuagiza basi. Unatuachia mtu wetu amenyooka hivi, wewe unaendelea na mambo yako.
Ya, akishanyooka tu basi wewe unafanya mambo mengine.
Jamani, hela zenu naomba nirudishe hela zenu.
Ah, sikia brother, sikia Chris ndugu yangu.
Naomba nirudishe hela zenu.
Lazima ujiamini bwana. Wewe Simba. Simba. Mbona kuchoma mapema mzee?
Panga plani nyingine.
Muda mwingine nilijua sijatunukiwa mie, usiutumie urembo wako kama fimbo kwa wenzio. Amini wendo jembe langu nang'aa, wala si ulazimishi moyo. Heli mwenye pendo lake, wengine wanayumba na dunia bado. Sipotezi nia yangu na uhai wangu ni kwa ajili yako. Acha nimalize chaji yangu na salio ili nijue hali yako. Nimepata faraja kuaminiwa na wewe, na wewe. Sio ni sababu ya kuachana na wewe, na wewe. Ulisema uko Morogoro kwa shangazi yako na mjomba wako. Tukutane Dar es Salaam tufurahi, ndipo tarudi Zanzibari. Ulisema uko Morogoro kwa shangazi yako na mjomba wako. Tukutane Dar es Salaam tufurahi, ndipo tarudi Zanzibari. Lolote uniambie mama, sema yeah. Chochote uniambie mama, sema yeah. Endapo nikikosea mimi, sema yeah. Endapo nikikosea mimi, sema yeah. Nimekuwa sonara wa kisiwa chako chenye madini kando kando. Maneno neno usiwape upenyo hata ule wa korido iye. Isiwe lawama ya dini ukabira nije kwenu wanikatae. Tunatoana kasoro nyingi hatujui kama ni wapita njia wote. Dhoruba ya moyo wangu hakuna tena majaribu na mazuri ya misemo yako yamenifanya nijimwage mzima.